Nyanja TV habari. Magina Ng'aranga ni mgombea ubunge Musoma Vijijini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ameendelea kuwa kipenzi cha wananchi wengi wa jimbo la Musoma Vijijini. Akizungumza na wananchi wa kata za Bugwema, Bugoji na Saragana, Magina ameahidi kuleta mageuzi makubwa yanayolenga kuwakomboa wananchi wa jimbo hilo na kuwaletea maendeleo ya kweli.
Nipeni kura mimi kijana wenu Aspenas Magina Ng'aranga, na kwenda kuwawakilisha vizuri na kwenda kutetea maslahi yenu bungeni kwa maslahi mapana zaidi ya wananchi na vizazi vyetu vijavyo. Naomba niendelee kuwathibitishia ndugu zangu, kama mtanichagua kwa kura nyingi za kutosha, ninawaahidi swala la maji siku 90, au vipi? Watake wastake, maji siku ngapi?
La.
Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa. Miaka 5 anataka tena. Miaka alipewa kuanzia 2015 mpaka leo 2025. Ndugu zangu, hamna maji. Alafu leo anakuja mbele yenu anawaambia naomba miaka 5. Ya nini? Ifike mara apatwe aibu. Hajawahi kukaa huku. Shida tunazipitia sisi, hatuna maji nyumbani. Akina mama wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Alafu yeye yupo anataka tena miaka 5. Haiwezekani. Tukubaliane, twende tujitokeze tukapige kura. Tukishapiga kura, ukanipa mimi kijana wenu Aspenas jina la kwanza, nikapita siku 90 maji bila kulala. Niko radhi kuja kukaa huku kuhakikisha maji yanapatikana. Vijana tukitumwa tunatumika, hatuna aibu wala hatuna uoga. Jambo lingine ni swala la umeme. Maguzo yapo, umeme baadhi ya sehemu haufiki. Naomba nisimame imara kwa ajili ya jambo hili. Siku 90 swala la umeme. Meneja wa TANESCO yupo, wa wilaya yupo na mkoa. Aliwahi kuja naye hapa kufanya naye vikao? Sasa mtapataje umeme? Alafu leo anataka tena miaka 5. Lazima ifike mahara tuamue. Hatuna sababu za kumdanganya. Tumweleze ukweli kwamba sasa tumechoka na stori zako. Tumechoka na maneno mepesi, sio? Vijana wetu ninyi ni mashahidi, hawana ajira. Wabunge wenzetu wengine kule majimbo ya wenzetu wanapata mikopo ya mapikipiki kwa ajili ya vijana. Vijana wanapata mikopo ya pikipiki. Wanapochukua ile mikopo wanaendesha, maisha yanaendelea. Lakini wakwetu hata kuongea haongei. Hata kufanya vikao na mabodaboda, ndugu zetu vijana hawana ajira rasmi, hajawahi kupata nafasi ya kufanya nao vikao. Tusikubali kudanganyika. Ataleta vishilingi kwamba tumpigie kura. Fedha kuleni, kura msimpe. Maana hiyo fedha ni ya kwenu. Ndio uhalisia. Hizo fedha yeye kazitoa wapi? Anazoleta kuwapa vishilingi. Kwa nini alikuwa hajaleta kabla ya uchaguzi? Alikuwa wapi kuzileta? Tukubali kwamba hatuko tayari kumpa kura, arudi huko na aibu zake. Hawezi kusema nyumba zetu ni kama choo chake, haiwezekani. Hawezi kusema yeye ni profesa kwamba sisi hatujasoma. Akai vikao na wananchi, akai vikao na baraza la madiwani.
Katika hatua nyingine, wazee wa kata ya Bugwema wamemkabidhi mgombea ubunge wa jimbo hilo fimbo ambayo inaashiria kumshikisha adabu mpinzani wake. Na wazee hao wameendelea kudai kuwa wamechoshwa na dharau na kejeli za mbunge aliyemaliza muda wake.
Linazoeleka. Mara nyingi nawaambia kwamba uchaguzi sio sherehe ya watu kwenda wakasahau sherehe hiyo. Uchaguzi unaamua hatima yako ya miaka 5 ambayo ipo mbele yako, kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya wajukuu, kwa kila kitu. Kwa hiyo tuache kwenda kwenye uchaguzi kama mazoea tunavyoenda kwenye sherehe alafu tumesahau sherehe hiyo. Niombe kitu kimoja kwa wanachadema. Chadema, kwa msimamo wa Chadema tulisema kwamba hatushiriki uchaguzi. Kwa nini tulisema hivyo? Watu ambao tuliamini wangestahili kupigiwa kura walikuwa nje. Lakini siku zimeenda tukakuta wilaya ya Musoma Vijijini, jimbo la Musoma Vijijini, kumbe kuna mtu ambaye anastahili tumpigie kura. Bugwema oye! Kwa hiyo ninaamini siku ya uchaguzi kwa pamoja na umoja wetu tunakuja kumchagua Magina. Mimi natoka kijiji cha Bugwema. Tumekaa tumeandika write up kwa ajili ya ardhi ya Bugwema.
Wakati tunahangaika na kufanya hayo, Bugwema Muongo analeta watu kwa ajili ya kupora ardhi ya Bugwema. Mgombea ameandika hapa maslahi kwa wote, sio kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja.
Kwamba nimekuwa nikipita kila kona, nimekesha na wazee, nimetulia na vijana. Kuna mambo baadhi wazee wameniambia kwamba tumfikishie Bwana Aspenas Magina ujumbe. Wazee wa eneo hili kwa ujumla, kuanzia Bugwema na vijiji vyote vinne, wameamua kukutengenezea fimbo maalum kwa ajili ya kumchapa Muhongo. Naomba mwakilishi aweze kusimama na ampelekee mheshimiwa fimbo hilo kwa ajili ya kumchapa Muhongo viboko vya kutosha siku ya tarehe 29. Hebu amka kidogo.
Na sisi tunasema jimbo la Musoma Vijijini tunaliondoa kwa Muhongo, tunalipeleka kwa Aspenas Magina Ng'aranga, anatosha kutuwakilisha. Asanteni kusikiliza.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mgombea udiwani kata ya Nyambono. Basi nikukaribishe mwenezi uweze kuleta.
Watu hawa wameridhia kumchagua kijana wao Magina Ng'aranga ambaye anagombea nafasi ya ubunge kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo.
Mimi kijana wenu mtiifu na mnyenyekevu, nimeona ni busara nipate nafasi ya kuja kuwajulieni hali, lakini pia nipate nafasi ya kuja kuwaomba kura. Ninazo sababu nyingi za msingi zinazopelekea mimi nije kwenu niwaombe kura, na ninaamini kama mtanichagua, ndugu zangu, naomba niwaahidi, mimi kijana nitasimama imara kuhakikisha bonde la Bugwema linarudi ndani ya mikono ya wananchi wa Bugwema. Mambo haya hayajapata msimamizi na msemaji kwa niaba yenu. Mbunge mwenyewe tuliyemchagua alikwenda kusinzia bungeni. Kwani mliwahi kumsikia anaongea? Manake ni mzigo kama ilivyo mizigo mingine. Lazima tukubaliane, twende tukapige kura. Nipeni kura mimi kijana wenu Aspenas Magina Ng'aranga, na kwenda kuwawakilisha vizuri na kwenda kutetea maslahi yenu bungeni kwa maslahi mapana zaidi ya wananchi na vizazi vyetu vijavyo. Naomba niendelee kuwathibitishia ndugu zangu, kama mtanichagua kwa kura nyingi za kutosha, ninawaahidi swala la maji siku 90, au vipi? Watake wastake maji siku ngapi? Haiwezekani, yaani haiwezekani kabisa. Miaka 5 anataka tena. Miaka alipewa kuanzia 2015 mpaka leo 2025. Ndugu zangu, hamna maji. Alafu leo anakuja mbele yenu anawaambia naomba miaka 5. Ya nini? Ifike mara apatwe aibu. Hajawahi kukaa huku. Shida tunazipitia sisi, hatuna maji nyumbani. Akina mama wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Alafu yeye yupo anataka tena miaka 5. Haiwezekani. Tukubaliane, twende tujitokeze tukapige kura. Tukishapiga kura ukanipa mimi kijana wenu Aspenas jina la kwanza, nikapita siku 90 maji bila kulala. Niko radhi kuja kukaa huku kuhakikisha maji yanapatikana. Vijana tukitumwa tunatumika, hatuna aibu wala hatuna uoga. Jambo lingine ni swala la umeme. Maguzo yapo, umeme baadhi ya sehemu haufiki. Naomba nisimame imara kwa ajili ya jambo hili. Siku 90 swala la umeme. Meneja wa TANESCO yupo, wa wilaya yupo na mkoa. Aliwahi kuja naye hapa kufanya naye vikao? Sasa mtapataje umeme? Alafu leo anataka tena miaka 5. Lazima ifike mara tuamue. Hatuna sababu za kumdanganya. Tumweleze ukweli kwamba sasa tumechoka na stori zako. Tumechoka na maneno mepesi, sio? Vijana wetu ninyi ni mashahidi, hawana ajira. Wabunge wenzetu wengine kule majimbo ya wenzetu wanapata mikopo ya mapikipiki kwa ajili ya vijana. Vijana wanapata mikopo ya pikipiki, wanapochukua ile mikopo wanaendesha, maisha yanaendelea. Lakini wakwetu hata kuongea haongei, hata kufanya vikao na mabodaboda. Ndugu zetu vijana hawana ajira rasmi, hajawahi kupata nafasi ya kufanya nao vikao. Tusikubali kudanganyika. Ataleta vishiringi kwamba tumpigie kura. Fedha kuleni, kura msimpe, maana hiyo fedha ni ya kwenu. Ndio uhalisia. Hizo fedha yeye kazitoa wapi anazoleta kuwapa vishiringi? Kwa nini alikuwa hajaleta kabla ya uchaguzi? Alikuwa wapi kuzileta?
Tukubali kwamba hatuko tayari kumpa kura, arudi huko na aibu zake. Hawezi kusema nyumba zetu ni kama choo chake, haiwezekani. Hawezi kusema yeye ni profesa kwamba sisi hatujasoma. Akai vikao na wananchi, akai vikao na baraza la madiwani, anasema hawana elimu. Hatuwezi kuendelea kumchagua kiongozi wa namna hiyo. Tufanye maamuzi sahihi jamani, tusikubali kuambiwa maneno mepesi. Muda umefika sasa tufanye mabadiliko. Sisi katika chama cha ACT tumekubali kupokea kura zote za wana CCM, kupokea kura zote za wana Chadema, kupokea kura zote za watu wa vyama tofauti tofauti kwa lengo la kujenga jimbo letu la Musoma Vijijini. Naomba niendelee kuwathibitishia ndugu zangu, ili kero zenu ziweze kutatulika lazima mpate kiongozi atakayetumika vizuri. Mkimuita aitike, mtapomuhitaji apatikane kwa wakati. Sio mnamuhitaji yeye anakwambia yuko Afrika Kusini. Maisha hivyo hayapo hata siku moja. Tuamue pasipo kuogopa, lakini tujitahidi sana kutoa ushirikiano kwa viongozi. Ofisi zetu za serikali nadhani zimekuwa na uchakavu. Yupo na bado anataka miaka 5. Hata aibu hana. Ifike mahara jamani, ajishtukie mwenyewe. Ndugu zangu, leo wanateseka, barabara hii wakati mwingine inapitika. Wameona nimeingia upinzani, sasa hivi ndo wanafukua fukua pale, mara madaraja, mara maguzo. Walikuwa wapi? Tafsiri yake ni kwamba fedha zipo, ila wachache wanafanya uswahili. Nitakuwa radhi kuwatumikieni ndugu zangu. Nitasimama imara kutetea maslahi yenu pasipo uoga. Sitaki ifike mara mwanze kutoa lawama, kwa kuwa tayari tumeshapata maumivu kwa miaka 10. Tusithubutu tena kumpa tena hii miaka. Hakuna jambo lolote atalolifanya kama tutamwongezea hii miaka 5. Anakwenda kustaafu, anakwenda kupumzika, hatutopata walau hata maji hayatopatikana. Ndugu zangu, naomba niendelee kuwathibitishia. Alikuja hapa akamwambia mlime dengu, tumelima dengu kwa shida, tumeshinda mashambani, leo dengu haina bei. Yupo na amekuja tena kuomba miaka 5. Aibu kubwa. Lazima tuamue, tusimpe kura. Tusimpe kura ndugu zanguni. Nipeni mimi kijana wenu. Soko la dengu liko Uarabuni. Yeye anasema na wafadhili, aliwahi kuwaleta Waarabu kuchukua dengu Masinono au Bugwema? Kawadanganya mmelima, soko limepotea. Kwa nini asingetumia hata mfuko wa jimbo kununua dengu kwa bei nzuri, yeye akaenda kuwauzia Waarabu kwa bei anayotaka yeye? Manake ni mzembe, hatoshi katika kipimo tulichompima. Miaka 10 tuliyompa inamtosha. Ajipange sasa kwenda kupumzika, akashughulikie mambo yake ya mawe. Yeye ni mtaalamu wa miamba, hatubishi. Aende akapambane na miamba. Sisi binadamu tutaongea na binadamu wenzetu. Sisi maskini tutaongea na maskini wenzetu. Tutakuja kwa unyenyekevu, tutaendelea kuheshimu kwamba ninyi ndio wazazi wetu mliotuzaa mkatusomesha. Sasa mpo radhi kuamua jimbo lirudi mikononi mwenu Asitumie fedha zake kutaka kuwachukua haki yenu.
Kabisa.
Asitumie shilingi kutaka kupoka ile haki yenu. Jitahidini sana msishawishike. Kama ataleta ukiwa una mboga, nenda kanunua mboga kura. Kura nipeni mimi.
Okay, mtazamaji wa Nyanja TV, tukiwa tunaendelea na uzinduzi wa kampeni za chama cha ACT Wazalendo, ambapo leo tupo katika maeneo tofauti tofauti. Tumeanzia Masinono, tumekwenda Bugwema na sasa hivi tuko Saragana. Lakini lengo kubwa ni kwamba ni ule mwendelezo wa kampeni zetu ambazo zinaendelea katika hili jimbo la Musoma Vijijini. Hapa leo tuko Saragana, kama unavyoangalia ni nyomi ya watu, watu ni wengi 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 wengi, na inaleta hata kwa kweli matumaini kwamba wananchi hasa wa Saragana wameamka kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanampokea kijana wao Magina Ng'aranga ambaye ni amejitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili, ambapo ukiangalia wingi huu wa watu unaashiria wazi kabisa kwamba kijana huyu anakubalika, amekuwa ni kipenzi cha watu, na Watanzania wanadai kwamba wamechoka na ahadi za kiongozi mbunge aliyekuwepo madarakani ambaye amemaliza muda wake. Lakini kama unavyoona ni picha halisi inaonyesha kwamba tunakwenda katika ile sasa mapinduzi halisia, kwamba sasa tumechoka kuona kwamba tunadanganywa. Wananchi wanachohitaji wananchi ni maendeleo.
Wananchi wamechoka kudanganywa, wananchi wanataka maendeleo.